Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Pole kwa safari.
Asante sana.
Ni kitu gani kinakukera unapoamka asubuhi ukitazama kwenye mitandao ya kijamii?
Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru Rabbi TV kwa kunialika usiku huu kuwa nanyi hapa. Nianze kujitambulisha mimi mwenyewe kwa majina, naitwa Emmanuel Msaki, lakini almaarufu najulikana kwa jina la Picha Mbao _Msaki. Na katika mitandao yote ya kijamii wananipata kupitia Picha Mbao _Msaki. Kwa hiyo hilo ndo limekuwa jina langu maarufu na watu wengi wananifahamu kwa jina hilo. Kikubwa ambacho napenda kinachonikera zaidi asubuhi unapoamka ni kukuta watu wengi wanaamka lakini hawafanyi chochote, wanashinda kwenye mitandao ya kijamii. Japo kuwa imekuwa mitandao ya kijamii imekuwa ni advantage kwa watu wengine kuwapatia fursa na vitu mbalimbali wanavyovifanya kama biashara, matangazo na nini, lakini kuna baadhi ya watu wanashindwa kuitumia vizuri, na pindi tu wanapoamka badala ya kufanya kazi ndogo ndogo za nyumbani na nini na kujiandaa kwenda sehemu za makazini na nini, wao wanaamka moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ile imekuwa ni mbaya sana na imekuwa sana inapotosha vijana wengi, badala ya kujishughulisha na shughuli mbalimbali, wao wamekuwa kazi yao ni mitandao ya kijamii. Hicho ndio Yeah.
Kinachokukera. Nilikuwa natamani kufahamu kitu ambacho kinakukera kwenye mitandao ya kijamii, lakini umeanza kwa kujitambulisha jina lako kamili na mtazamaji amekufahamu kwamba wewe ni mtengenezaji picha za mbao na umejitambulisha maarufu wako. Jina la maarufu limetokana na nini?
Jina la umaarufu kwanza kabisa limetokana na kazi ninayoifanya, kazi ya picha mbao. Hivyo watu wengi wakawa wananiita Picha Mbao, Picha Mbao, nikaona isiwe shida, ngoja nitengeneze brand yangu ambayo sasa itajulikana almaarufu kama Picha Mbao. Lakini sasa kwa sababu picha mbao ni nyingi, kwa hiyo nikajiita Picha Mbao _Msaki. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakinitafuta na kwenye mitandao ya kijamii wananitafuta na tunafanya kazi kwa kutumia Picha Mbao _Msaki. Hiyo ndio imekuwa brand kubwa kwangu. Na
Idea ya kutengeneza picha ilianzia wapi mpaka kufikia sasa?
Idea ilianza muda mrefu, lakini nikawa nashindwa kufanya kutokana na nilikuwa mimi nasoma chuo graphics designer. Sasa wakati nasoma nikawa nafanya kuedit picha na nini, watu wengi wakawa wananitumia sana picha. Sasa pindi wanaponitumia picha, kuna mmoja akaniuliza, kwani huwezi kutengeneza zile frame? Nikamwambia frame za aina gani? Picha ile inayokaa kwenye frame mtu anaweka sebleni. Nikamwambia hapana, iko kitu kama kigeni kwangu. Lakini sasa nikaona kama ile ni fursa mojawapo kutokana na naweza kuedit picha, ngoja kwanza nifuatilie hili jambo ambalo ameniambia. Nifuatilie nijue kwamba hizi frame ni frame za aina gani na zinafanya vipi na ziko vipi. Basi nikafuatilia nikagundua kwamba kumbe kuna frame na kuna picha mbao. No, in general sasa zina watu wanajulikana kama picha mbao, lakini sasa ndani yake kuna vitu ambavyo vimegawanyika. Basi nilivyofuatilia na kujua, lakini sasa kila nikifuatilia hakuna mtu anayetaka kunifundisha. Wengi wamekuwa wakiona kikufundisha wewe unaweza ukafanikiwa zaidi. Kwa hiyo nikawa nafuatilia, lakini sikupata mtu wa kunifundisha. Baadaye nikasema ngoja kwanza nijifanyie majaribio mimi mwenyewe. Nikachukua picha yangu mimi peke yangu nikatengeneza, nikafanikiwa, nikaweza. Basi nilipoweza sasa nikabidi sasa nianze kuwafuata wale waliokuwa wananiuliza. Sasa ninajua, lete picha yako nikutengenezee. Nilipoanza kuwatengenezea sasa wakawa wanapenda sasa. Walivyoanza kuzipenda wakawa wanazisambaza kwa ndugu, marafiki na nini, wakawa wanauliza kwani huyu mtu ni nani? Nikawa sijulikani bado. Kwa hiyo nikabidi nianze sasa kujitambulisha kwao, niwape namba zangu za simu na nini. Baadaye sasa tunapozidi kwenda wakaona sasa kumbe hiki kitu kinawezekana kufanyika. Ndio nikaamua kukifanya na nikafanya, ndio mpaka sasa naendelea kufanya.
Umesema umesomea hiki kitu cha graphic, umesomea, ulisomea wapi?
Ndio. Hiki nimesomea kwenye chuo kimoja cha VETA cha Ng'ombe, Dar es Salaam.
Miaka mingapi?
Ndio. Miaka 3. Ndio.
Na ulianza kutengeneza picha kabla hujamaliza chuo au baada ya kumaliza chuo?
Nilianza kutengeneza picha ya kwangu mimi nikiwa chuo. Lakini baada ya kumaliza chuo sasa ndo nikaona kumbe kuna fursa mojawapo kutokana na ajira na nini, kuna fursa mojawapo ya kufanya. Kwa hiyo nikaamua sasa kufuatilia kutengeneza picha mbao, ndo nikafanikiwa kuweza.
Haikuwa ngumu sana kwako wakati unatengeneza picha mbao wakati bado unasoma na kuona urahisi wa kumaliza kwanza kusoma ndio uanze kutengeneza picha mbao?
Yaani kikubwa ambacho nilikuwa nakilenga mimi ni soko la ajira. Unamaliza chuo lakini hakuna ajira. Cha kufanya sasa ni uwe na njia mbadala ya wewe kukupatia kipato ambacho kinaweza kukusaidia kuweza kuishi. Kwa Kwa hiyo kikubwa nikaona nafasi mojawapo ambayo watu wengi wameshaanza kunijua ni kuhusiana na picha mbao. Kwa hiyo nikaona sasa ngoja moja kwa moja kutokana na hii nafasi niliyoipata nisiichezee. Nikaamua kujitoa kwenye kutengeneza picha mbao. Na kweli nimejitoa na nimefanikiwa na nimeweza kutengeneza.
Ni malighafi gani unayotumia kutengeneza picha hizi za mbao?
Kikubwa kwenye picha mbao, cha kwanza kinachohitajika ni picha yenyewe. Picha yenyewe inatoka kwa mteja au mtu yeyote ambaye anahitaji. Cha pili ni mbao yenyewe ambayo inatengenezewa hiyo picha. Na cha tatu kuna material ambayo nilijaribu kuibuni, kuifuatilia, ambayo ukiiweka kwenye picha inang'arisha picha na kuwa soft nzuri kabisa, inaonekana na ukiweka kwa mbali inavutia, na pia inaongeza ubora wa picha, ambapo haipati ikidondokea kwenye maji haiwezi kulowana picha yenyewe, kwa hiyo itakuwa na ubora na itakaa kwa muda mrefu, ambayo inajulikana kama kwa jina la sugar. Hiyo material ndio imekuwa ikitumika. Kwa hiyo kuna material tatu ambazo zinaweza zikakamilisha picha mbao.
Material gani na material gani? Mtazamaji anatamani kufahamu hayo material ambayo unatumia. Kuna mtu ambaye anatengeneza mbao kama wewe ambaye anakutazama kupitia Talk to Me, anatamani kufahamu sugar ina maana gani na hayo material matatu ni yapi?
Cha kwanza kabisa nipende kujielezea kuhusiana na hii haya material matatu. Material ya kwanza kabisa nilichokisema ni picha yenyewe, na picha yenyewe inatoka kwa mteja mwenyewe ambaye anataka kutengenezewa picha. Material ya pili ni picha mbao au mbao yenyewe ile yenye frame ambayo inashikilia ile picha. Na material ya mwisho sasa ni sugar. Sugar hii ni material kama nailoni fulani ambayo imekuwa ikiimarisha ile picha ambayo inakaa kwenye frame iwe na utofauti na picha nyingine. Hicho ndio kitu halisia ambacho kwenye picha ambayo kina utofauti na picha nyinginezo zote, ambapo ile material sasa inaifanya ile picha kuwa imara na pia kuweza kuishi kwa muda mrefu. Kwa mfano ikipata labda changamoto imedondokea na maji na nini na chemical yoyote au kimiminika chochote, haiwezi kuharibika kwa sababu ya ile sugar material ambayo iko juu yake. Lakini kama haina, maana yake inaweza ikaharibika, ikaungua au ikafanyika kitu chochote kile na isiweze kudumu kwa muda mrefu. Ndio.
Sugar mimi ninavyofahamu ni sukari. Sasa inatumika vipi kwenye kung'arisha picha yako?
Kwa kweli hili imekuwa ni changamoto kubwa, lakini kwenye kutengeneza hizi picha mtu ukimwambia sugar au wanaohusika na hizo wanaelewa. Lakini ukimwambia mteja anakuwa hakuelewi, inakuwa ni ngumu kwa sababu anajua ni sukari. Lakini jina ile kwa Kiswahili hakijawahi kujulikana hii material inaitwa jina gani, kwa sababu imetoka kwa wazungu inajulikana kama sugar paper. Kwa hiyo haijawahi kujulikana Kiswahili chake ni nini. Labda karatasi ya sukari inakuwa sio sahihi. Sawa kabisa.
Picha hizi zinakusaidia vipi kuingiza kipato chako?
Kwa kweli picha hizi zimekuwa ni chanzo kimojawapo cha mapato kutokana na pale wateja wanapokuja kwa wingi. Lakini wakija wachache inakuwa ni hasara kwako kwa sababu unakuwa upo sehemu una asubuhi mpaka jioni, anakuja labda mtu mmoja au wawili, kwa hiyo inakuwa ni hasara kwako. Lakini pia wanapokuja wengi zaidi, angalau ukikusanya hata 500 500 kwa kila moja, inakuwa ni kipato mojawapo ambacho kinaweza kikakusaidia kuweza kuishi na kusogeza maisha yakaendelea. Yeah.
Kwa siku unaweza ukauza picha ngapi?
Kwa siku kwa sasa hivi inategemea. Kwa mfano kipindi cha juzi cha tarehe 14 siku ya wapendanao, watu wengi wamekuwa sana wakitumia hizi picha kwa ajili ya kuonyesha upendo, aidha kwa wapenzi wao, wachumba wao, marafiki, ndugu, jamaa, hata familia na pia hata kwa wazazi wamekuwa wakiwaonyesha upendo wa kuwatengenezea picha. Kwa hiyo inakuwaga ni siku mojawapo ambayo ni siku yenye biashara sana. Na ikishapita hapo basi siku nyingine zote zinazofuata inakuwa ni mara chache tu, kidogo kidogo, unashukuru Mwenyezi Mungu na siku inaenda.
Wateja wako wengi ni wa mtandao wa kijamii au jamii ambayo inakuzunguka?
Kwa kweli nipende kuchukua nafasi hii kusema kwamba wateja wengi wamekuwa ni wa mitandao ya kijamii. Kutokana na nini? Na wigo mpana wa kidigitali. Na hii imenifanya nikawa na akaunti yangu Instagram na mitandao mingine ambapo wengi walikuwa wakinisearch kwa kupitia picha ambayo _Msaki wamekuwa wakinipata. Na namba zangu za simu ziko pale na contact zote ziko pale. Kwa wengi sana wamekuwa ni online, na pia kwa kuona advantage hiyo ya watu wa online nimekuwa nikifanya free delivery kwa watu wa Dar es Salaam. Kwa hivyo imekuwa ni advantage pia mojawapo. Kwa hiyo ananitumia tu picha, mimi nitamfikishia mpaka alipo. Haijalishi anakaa wapi wala wapi, lakini kwa Dar es Salaam tu peke yake. Kwa mikoani nimekuwa nikitumia njia ya mabasi. Kwa hiyo nilikuwa mteja ananipa details zake, contact zake na nini, na nafungasha vizuri picha yake, naiweka vizuri na kwenda kwenye basi alilolichagua yeye ambalo inakuwa ni rahisi zaidi kumfikia, Mtu amekwambia kampuni fulani, basi unaenda kwenye ile kampuni kwenye ofisi zao na wakabidhi, basi baada ya siku moja au ya pili, kesho yake mteja anakupigia, anashukuru picha ameipata vizuri na ni nzuri, anakwambia nitakuja tena, au nitamwambia rafiki yangu atakuja naye atatengeneza. Kwa hiyo imekuwa ni mojawapo ya sosi ya kipato ambacho kimekuwa kikisaidia watu kwenye kutengeneza picha mbao.
Utofauti yako katika kuhudumia wateja na utofauti na wafanyabiashara wengine wa mbao ni upi?
Tofauti yangu kubwa ambayo watu wengi wamekuwa wakiipenda na ambayo watu wengi hawaifanyi na ndio ubunifu wangu wa kipekee, kwanza kabisa ni kuweka hii sugar paper. Wengi wamekuwa wakikwepa gharama sababu ina gharama kubwa. Wengi wamekuwa wakiwatengenezea lakini hawaweki. Kwa hiyo ndio maana picha zao nyingi zinakuwa ziko plain tu, zinaweza zikaharibika kwa muda mchache. Lakini wengi nikiwawekea hivyo wanaipenda kabisa na inadumu kwa muda mrefu, na imekuwa ni chanzo mojawapo cha mimi kuendelea kukua. Cha pili ni kufanya delivery. Watu wengi sana wamekuwa wakikaa sehemu moja wafanye delivery mpaka mteja afanyeje, amfuate, au anamwambia mteja njoo niko sehemu fulani, wewe uje uchukue. Sasa mteja kwa mfano, tusichukue mfano mrahisi, mtu anakaa Boko na ofisi yako iko Kariakoo. Sasa distance ya mtu kutoka Boko mpaka kufuata Kariakoo picha moja inakuwa ni ngumu. Lakini pindi unapomwambia mteja kwamba mimi wewe unakaa Boko lakini mimi nitakufuata tena for free kabisa, ili mradi yeye atatuma picha yake na kulipia picha yake, inakuwa ni advantage moja hapo, na ndio tofauti wangu mkubwa kati ya wao na mimi, na ndio maana wengi wamekuwa wakinipenda mimi kwa ajili ya kufanya delivery.
Process za kutengeneza hizo picha za mbao zinakuchukua muda gani? Mfano mimi nimekutumia picha saa 3 usiku au saa 3 asubuhi, nahitaji saa 7 mchana, inachukua muda gani ili kukamilisha kazi yangu?
Ehe, asante kwa swali zuri. Kwanza kabisa process za kuikamilisha picha mbao, picha moja na kwangu mimi inanichukua almost nusu saa tu ninakuwa nimeshakamilisha. Kwa hiyo mteja kwa mfano akinitumia picha saa 2 kamili mpaka saa 2:30 anakuwa ameshaipata. Na kama hayupo hapo basi zile nitamuuliza ni muda gani yeye yuko free au ana nafasi, mimi niweze kumfuata. Na nikimfuata maana yake kama amenitumia saa 2 akaniambia saa 5 ana nafasi yuko sehemu fulani, basi mimi mpaka saa 6 anakuwa ameshapata mzigo wake na anakuwa nashukuru na mimi narudi. Kwa hiyo imekuwa ni muda mchache tu, inategemea ni ametuma kwa muda gani. Yeah.
Sasa wakati unatengeneza unakuta umepewa oda za watu wengi, alafu watu wote wanataka muda huo, unafanyaje?
Kwa kweli hiyo ni changamoto ambayo imetokea na kwa kweli hili napambana nalo vizuri sana. Kwanza kabisa kinachohitajika uwe na lugha nzuri kwa wateja wako. Unaambia kutokana na wewe umekuja kwa muda huu, naomba nitumie muda huu kukutengenezea wewe, wewe ulikuja kwanza, alafu nifuate ule mtiririko kadri wewe ulivyokuja. Kama ulikuja wa pili basi utafuata wa pili, na zote zitakamilika ndani ya ule muda. Na kama ni delivery basi nitaanza kupanga, aliyekuja wa kwanza nitampelekea, nitatoka hapo nitamfuata wa pili aliyekuja nitampelekea, nitatoka hapo nitaenda wa tatu, mpaka zote zinakamilika na namaliza vizuri kabisa. Na vitu vyote vinaenda vizuri kabisa kabisa.
Mtazamaji wa Rabbi TV, bado tuko na picha mbao. Haya, tuko naye hapa mpaka saa 3:30 za usiku, lakini tuende mapumziko mafupi then tutarudi hapa kutuonesha.
Picha niliyokuja nazo hapa, kuna picha baadhi nimebeba ili kuonyesha mfano. Hii ni picha yenye frame na hii ni size ya mwisho A5. Kwa hiyo ni A5 kwa frame, lakini ni A5 pia kwa picha ambayo ni hivi hivi ukubwa wake.
Na bei yake inaendaje?
Hii hapa bei yake ni shilingi 10,000 tu. Sasa hii inayofuata ni A4, A4 size. Hii ni picha mbao pia inaweza, ipo frame ya design hii kwa ukubwa huu na pia ipo saa ya design hii kwa ukubwa huu ambayo ni A4. Na bei yake ni rahisi sana, 15,000 tu. Na inayofuata A3, A2 mpaka A1. Na zote zimekuwa zikitengenezwa kwa mtindo huu huu. Inang'aa hivi, inapendeza kabisa na wateja wamekuwa wakizipenda kabisa.
Umezungumza kuna A1, kuna A4 na kuna vitu vingi ambavyo umezungumza. Mtazamaji anatamani kufahamu, unaweza kumfundisha mtu kutengeneza hiyo au kuna gharama gani ya kumfundisha mtu afikie stage hiyo ya kutengeneza picha nzuri kama hizo?
Naweza kumfundisha, na pia gharama ni makubaliano na pia ni uelewa wake wa haraka. Kuna mtu mwingine unaweza kumfundisha kwa siku moja akaelewa siku hiyo hiyo. Lakini kuna mwingine unamfundisha siku moja lakini inabidi ukae naye kwanza umuone, je, anafanyaje kazi, kwa hiyo chini ya usimamizi wangu kwanza. Ndani ya muda mchache, ndani ya siku 3 4 atakuwa ameshaelewa. Kwa hiyo anakuwa amekamilika kila kitu. Yeah.
Picha ambao underscore Msaki, Mko wangapi katika kutengeneza hizo picha katika kampuni yako?
Tuko watu wawili tu. Tunaopambana. Kwa mfano tumekuwa wawili kwa sababu gani? Mmoja mimi kwa mfano nikiamua kupeleka picha za mteja, maana yake pale hapafungwi. Kwa hiyo inabidi yeye abaki aendelee tena kuhudumia watu wanaokuja kwa pale, na mimi nikiwa naendelea na wateja wangu online na nini. Yeah.
Hasara mpaka sasa hivi kuna hasara ngapi umepata katika biashara yako hii?
Hasara ni sio nyingi sana, lakini hasara zipo. Kwa mfano ni pale mteja anapokutumia picha alafu anakuambia nataka ukubwa huu. Labda anataka A1, alafu anaenda kuona A1 ni kubwa sana, anakuambia hii sitaki. Kwa hiyo inabidi tena urudi.
Na hapo tayari ushatengeneza.
Na umeshatengeneza tayari. Kwa hiyo inabidi urudi utengeneze tena size anaitaka yeye, alafu mpelekee. Lakini uzuri imekuwa akilipia. Lazima alipie, yeah. Kwa hiyo inakuwa hasara ni kwake yeye, lakini pia lazima alipie, ila ni usumbufu kwangu mimi.
Unachukua picha tu za kwenye simu au kuna picha ambazo mtu kapiga tu labda nazo nyumbani za zamani unazitengeneza au ni za kwenye simu tu?
Ehe, swali zuri kabisa. Picha ambazo nazitengeneza mimi ni picha zote, aina zote. Aina ya kwanza, picha za kwenye simu zinazopigwa na simu, picha zinazopigwa studio, na picha ambazo zimepigwa miaka ya 90 zikiwa kwenye hard copy. Mimi utaniletea hard copy yako, nitaiskani mimi mwenyewe, nitaiweka kwenye soft copy na kuitengeneza mimi mwenyewe. Kwa hiyo nitakupa picha nzuri kabisa iliyokamilika. Lakini picha imepigwa mwaka wa 90 huko ambayo imechoka kabisa. Yeah.
Kuna yapi ya kuzungumza na mtazamaji wa Rabbi TV kuhusiana na biashara yako ya picha mbao underscore Msaki?
Kwa kweli nashukuru kwa kupata nafasi hii. Kikubwa ningependa kuwashawishi watazamaji wetu kukaribia katika picha mbao underscore Msaki. Unitafuta kwenye mitandao ya kijamii utanipata, utapata namba zangu na kila kitu. Tukaribie tutengeneze picha mbao. Ni picha nzuri sana, nimekuwa picha pendwa kabisa. Na pia zimekuwa ni picha rahisi ambazo ukimpa mtu anakuwa akikumbuka. Kwa mfano tu, mfano mrahisi na mdogo kabisa. Mtu anataka kila mtu akumbukwe. Atakumbuka kwa staili gani? Mwekee alama ya picha mbao. Na huu umekuwa nimepata ushuhuda kwa watu wengi sana, wameniambia kweli kile kitu kimefanyiwa kazi. Anaiweka sebleni ile picha. Labda ni mpenzi wake. Kila akiingia sebleni anamuona. Kwa hiyo lazima amkumbuke kwenye kichwa chake. Lakini imekuwa ni rahisi pia, hata mtu akiweka picha chumbani anakuwa anakumbuka fulani, anamkumbuka baba. Basi kila akitazama ile picha anamkumbuka baba, anamkumbuka mama. Basi akitazama ile picha anamkumbuka mama. Au mama amepata zawadi ya picha ya mtoto, basi kila akitazama ile picha mtoto yuko Dar es Salaam lakini yuko kijijini, akitazama ile picha anamkumbuka mwanae. Kwa hiyo inawezekana akampigia hata simu au nini, lakini kwa kutazama nini? Kwa kutazama ile picha. Na ile picha imekuwa ikikaa pale, watu wengi wakipita wataiona. Kwa hiyo kumbe fulani yupo. Basi imekuwa ni picha ambazo zimekuwa pendwa sana.
Kama kumbukumbu fulani.
Yeah, kama kumbukumbu, yeah.
Namba yako ya simu unaweza ukaitaja pale, mtazamaji anaweza akafahamu kwa undani zaidi.
Namba yangu ya simu ni 0655522828. Narudia tena 0655522828. Na pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook, Twitter napatikana kwa jina la picha mbao underscore Msaki. Picha mbao underscore Msaki.
Yeah. Nimeona picha hii umeifunika, kuna shida gani?
Hii picha nimefanya kama surprise kwa kuungana na watazamaji wetu kumpatia ndugu mwandishi kama zawadi.
Jamani.
Na ningependa nionyeshe kama ifuatavyo.
Jamani.
Ndugu watazamaji wetu, nadhani mnaona hii ni picha yake.
Jamani.
Na imependeza na imetokea vizuri kabisa. Picha mbao underscore Msaki ndio imefanya kazi hii. Kwa hiyo ndugu watazamaji wetu, mnaweza mkajionea wenyewe na naomba nikukabidhi hii kama zawadi ya upendo na Valentine ndio hii, basi ipokee kwa kutoa shukrani kwa wana Rabbi TV. Asante sana.
Nimekuwa surprise sana, lakini nakushukuru sana picha mbao kwa kuniletea zawadi nzuri ambayo kwa kweli mimi itakuwa kumbukumbu kwangu na kwa kumbukumbu kwa watazamaji wote wa Rabbi TV kupitia Talk to Me.
Asante sana.
Mtazamaji wa Rabbi TV, asante sana kwa nami kuanzia saa 3 kamili za usiku, lakini mtafute huyu kijana anatengeneza picha nzuri sana, na maana leo nimeletewa hii picha ambayo kutokea picha mbao underscore Msaki. Anapatikana Instagram, anapatikana Facebook, anapatikana TikTok.
Yeah, TikTok.
Mtandao ambao unafanya fursa sana katika swala la biashara. Mimi nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nasi kuanzia saa 3 kamili za usiku mpaka saa hii saa 3:30. Niseme kwa heri.